Ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi wa kheri na rehma, tayari tumeingiliwa na kumi la pili. Kila mmoja wetu ajitizame makini, ametanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhan. Ile hali iliyoko yasikitisha, ibadallah, mambo unaofikishiwa ya ajabu. Wazazi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, raghima anfu mri'in dakhala alayhi Ramadan falam yughfar lahu, ameangamia mja ambaye ameingiliwa na mwezi wa Ramadhan, mwezi wa maghfira, kisha ukaondoka bila yeye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waonaje katika mwezi huu mtu awe akusanya madhambi juu ya madhambi badala ya kutafuta maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala? Usiku wa Ramadhani yanayotokea katika miji yasikitisha sana, ibadallah. Vijana walio na nguvu zao za kufanya ibada na watoto wa kike wadogo wadogo, na namna wazazi wanavyoachilia, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako wengine wanapoambiwa maneno haya ufanye istihza. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mnachokichunga. Mtizame mtoto wako aelekea wapi, usije ukaambiwa ewe baba na binti yako kuwaenda kuswali tarawih, lakini hali halisi yale anayoyafanya, wallahi lau kama yule mzazi angeliyaona angefichua nywele zake za kichwani.